Kisongo oye! Kisongo safi! Ndugu zangu, tumekuja kuwatembelea wana Kisongo, tumekuja kuwatembelea Arumeru, tumekuja kuwatembelea Watanzania wenzetu kuzungumza nanyi juu ya hatma ya taifa letu. Changamoto tunazo nyingi ya maji ambayo hakuna binadamu aliyetengeneza maji, ni Mungu ametupa kama jinsi alivyotupa hewa bure pasipo malipo. Jukumu letu ni kusambazia Watanzania wenzetu waweze kupata maji safi na salama. Kwa kuwa Kisongo, kwa kuwa Arumeru Arusha, kwa kuwa Tanzania tumejaliwa vyanzo vingi sana vya maji alivyotupa Mungu. Wapo wenzetu wanaishi kwenye jangwa lakini hawana shida ya maji tulionayo hapa Tanzania. Wapo wenzetu toka kuumbwa ni jangwa, lakini sasa kwao kunaanza kuwa kijani na kwetu kunakwenda kuwa jangwa. Sasa ndugu zangu, ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi ili tuhakikishe kila mwana Arumeru, tuhakikishe kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi na salama pasipo usumbufu wowote. Kama taifa na kama SAU tunasema ni lazima Mtanzania apate huduma maji safi na salama, na kwa sababu hakuna aliyetengeneza maji hayo, tunasema tunataka huduma ya maji safi na salama ikishamfikishia kila Mtanzania na iwe bure pasipo malipo. Arumeru oye! Tunataka huduma hii iwe bure. Lakini la pili, tunatambua wengi wenu pia ni wafugaji. Sisi katika ilani yetu tulimeiweka wazi, tunataka tuondokane na kuuza mifugo, twende tukauze bidhaa za mifugo. Tunataka tuondokane na kuuza ng'ombe, twende tukauze nyama ya ng'ombe kwa wenzetu wa Tanzania na nje ya mipaka yetu. Tunataka bidhaa zote zinazotokana na mifugo tukaziuze kwa wenzetu wa Tanzania. Tukatengeneze machinjio hapa Kisongo, tupeleke nyama kwa wenzetu wa Tanzania na nje ya mipaka ya nchi yetu, ili tufungue fursa nyingi za ajira hapa Arumeru, ili tufungue mzunguko mkubwa wa fedha, kwa sababu watakaokuja kuchukua nyama hapa, watakaokuja kuchukua mazalia mbalimbali ya mifugo watalala na kutumia huduma mbalimbali katika maeneo yetu.